Tamthilia ya Anmol imekuwa ni tamthilia ambayo ina visa vya hapa na hapa, yani ina visa vya karibu karibu sana. Leo tunaona bibi anamfariji Anmol baada ya kuwa ameanzisha ile swala lake, kwa sababu Anmol alianza ujeuri, lakini tunaona anajutia, na baada ya kuwa anajutia alikuwa anaongea na bibi. Baada ya kuwa anaongea naye, tunaona bibi anamfariji na kumwambia ilikuwa ni sahihi kwa yeye kufanya hivyo, kwa sababu kuna muda anatakiwa kujitetea mwenyewe, asisubiri kutetewa na mtu yoyote. Lakini tunaona Anmol na yeye anamwambia kweli yeye ambacho anakifanya anaona anakosea, lakini anatamani sana kuiunganisha familia ile, na aliahidi kwamba akasema ataiunganisha familia ile na itakuwa vizuri. Sasa kwa upande wa Tatawal pamoja na Suril, wao mipango inaendelea kama kawaida, na leo tena wamepanga mpango mwingine kuhakikisha wanamuua Anmol. Na baada ya kupanga mpango huo, walikuwa wanataka wamuue kwa sumu, lakini wakati wamemwandalia sumu, Anmol alikuwa amekuja kwa ajili ya kuandaa maziwa, na wakati amekuja kuandaa maziwa yale, wao waliweka sumu katika baadhi ya viungo, na baada ya kuweka sumu katika baadhi ya viungo, basi tunaona Anmol alikuja akaweka viungo vile kwenye chai, na baada ya kuweka kwenye chai alikuwa hajui chochote kama kuna chochote ambacho kimewekwa pale. Sonakshi alikuwa amekuja na kumwambia maziwa yale anatakiwa ampe, aende akampe mume wake. Kwa hiyo moja kwa moja maziwa yale akawa amepelekwa kwa Rishi, na baada ya kufika huko sasa ilibidi Anmol akimbie ili kwenda kuzuia tukio hilo, lakini baada ya kufika alikuta tayari Rishi amekwisha kupata shida na ameanguka kabisa, anakwenda kupoteza fahamu. Sasa baada ya kufika pale ilibidi asaidie, maana walisema wakisema kuita gari la wagonjwa litachelewa na Rishi atakufa pale, lakini mwisho wa siku ikabidi Anmol ajiongeze na kuanza kumkandamiza Rishi ili kila ambacho amekimeza akitoe, na kweli alifanikiwa. Rishi akawa amepona tena akapewa maji, lakini baada ya kupewa maji sasa wakaanza kujiuliza nini ambacho kimetokea. Mwisho wa siku Tatawal pamoja na wenzake wakasema kwamba Anmol ndo amesababisha shida hii, lakini Anmol alipata hereni ya mmoja ambaye alikuwa ni Suril. Alipoleta ile sumu aliangusha hereni yake, kwa hiyo akasema sio mimi, ila na uhakika aliyeweka sumu hii ni anti, na aliweka sio kwamba alikuwa anataka kumuua Rishi, ila alikuwa anataka kuniua mimi. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nimetengeneza maziwa haya kwa ajili yangu, ila Sonakshi alipokuja ilibidi nimpe kwa sababu alisema anaenda kumpa mume wake. Jambo hilo likawa ndo limetokea hivyo. Ugomvi ulikuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku tunaona tena kuna kingine ambacho kinatokea. Sonakshi anamfukuza Tatawal na kumwambia toka katika chumba changu kwa sababu sitaki kabisa kuwaona hapa, tokeni, niacheni mimi na mume wangu. Kweli Tatawal alijisikia vibaya, lakini hakuwa na cha kufanya kwa sababu yeye ndo tayari ameshamchagua kuwa mkwe. Sasa baada ya hapo tunaona Sonakshi aliongea na Rishi na akamwambia anataka waondoke mahali pale, na kweli Rishi alikuja akamfuata mama yake akamwambia wanataka kutafuta nyumba wahame mahali pale. Jambo hilo lilimshitua Rishi, lakini hakuwa na cha kufanya kwa sababu tayari amekwisha kuongea.